Wanawake usiotakiwa kuwa na mazoea nao au kuchepuka nao ikiwa wapo kwenye ndoa na wameolewa na wanaume wa aina hii tano, kwa maana asilimia kubwa ya wanaume ambao wamechepuka na aina hii tano ya wanawake ambao wameolewa na aina hii tano ya wanaume, wengi wao wameuawa au wengine wamesingiziwa kesi, kwa sasa wapo nyuma ya nondo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wanaume wengi hata kama wanazungumza kwenye mitandao au wanaweza kuwa wanajitetea kwamba hawachepuki na wake za watu, wengi wao wanachepuka na wake za watu. Kwa hiyo kama unahitaji usije ukapata changamoto ya kuuawa au kusingiziwa kesi na kufungwa, ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuchepuka na mwanamke ambaye ameolewa na aina hii tano ya wanaume, kwa maana wengi wao wameuawa au wengine wamesingiziwa kesi na sasa hivi wapo gerezani. Sio jambo la kushangaza kusikia kwamba mwanaume fulani ameuawa na mtu fulani au mwanaume fulani amesingiziwa kesi kwa sababu ya kutembea na mke wa mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama ni mwanaume unajitambua na una malengo makubwa, basi epuka kuwa na mazoea na mwanamke ambaye ameolewa na aina hii tano ya wanaume, au epuka kuchepuka na mwanamke ambaye ameolewa na aina hii tano ya wanaume. Aina ya kwanza, mwanaume ambaye ni mfanyabiashara anayefanya biashara ambayo ni halali lakini ana pesa nyingi. Fahamu kabisa kwamba mwanaume ambaye ni mfanyabiashara na anayefanya biashara halali na mwenye pesa nyingi huwa ana connect kubwa ya yani katika mamlaka na ana ukaribu mkubwa na mamlaka. Kwa hiyo siku ambayo unapochepuka na mke wake ni rahisi kuweza kupata hizo habari, na pia kutokana ule ukaribu na mamlaka, kuna watu ambao wanaweza kujipendekeza ili mradi waweze kupata ulaji kutoka kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wengi wao unaweza kukuta wametengenezewa kesi au wanaume ambao wanachepuka na mwanaume ambaye na mke wa mwanaume ambaye ni mfanyabiashara ambaye anafanya biashara halali na mwenye pesa nyingi. Na kwa kawaida mwanaume ambaye anafanya biashara halali na mwenye pesa nyingi hawezi kumwaga damu au kumwaga damu ya mtu kwa sababu anachepuka na mke wake. Wengi wao huwa wanatengeneza kesi, hali ambayo inafanya wanaume wa aina hii kuweza kupelekwa gerezani kwa sababu ya kusingiziwa kesi. Kwa hiyo epuka kuchepuka na mke wa mtu na mke wa mwanaume ambaye anafanya biashara halali na mwenye pesa nyingi. Na pia aina ya pili, mwanaume ambaye anafanya biashara au mfanyabiashara ambaye anafanya biashara za magendo au biashara haramu. Aina hii ya wanaume ambao wanafanya biashara hii yani ya biashara za magendo pamoja na haramu, wengi wao huwa wanafanya swala la kuua mtu. Kwa hiyo siku akigundua kwamba unachepuka na mke wake, fahamu kabisa kwamba kichwa chako ni mahali, ni halali yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuchepuka au kuwa na mazoea na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye anafanya biashara haramu za magendo. Ni watu fulani ambao wana roho ngumu, yupo tayari anaweza kukata na kisu kichwa kitenganishi. Kwa hiyo epuka sana kuwa na mazoea na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye anafanya biashara haramu au za magendo. Na pia epuka kuwa na mazoea na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ni mwanasiasa. Fahamu kabisa kwamba huruka ya mwanasiasa huwa ni mwongo mwongo, na pia huwa ni mtu fulani ambaye ni mtu ambaye utu ndani yake umeshatoweka, wengi wao wanasiasa. Kwa hiyo unapochepuka na mwanasiasa, unapochepuka na mke wa mwanasiasa, fahamu kabisa kwamba kuuawa au kutengenezewa kesi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo epuka sana kuwa na mazoea na mke wa mwanasiasa au kuwa kuchepuka na mke wa mwanasiasa. Jambo la yani hili ni jambo la kutengenezewa kesi ni jambo la kawaida, la kuuawa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo epuka sana. Na pia jambo lingine ni mwanaume ambaye ana skendo za kuiba mali za umma au pesa za umma. Fahamu kabisa kwamba Mwanaume ambaye ana skendo za kuiba mali za umma huwa hana utu. Kwa hiyo siku ambayo atagundua kwamba una mazoea na mke wake au unachepuka na mke wake, fahamu kabisa kuuawa ni jambo la kawaida au kutengenezewa kesi ya uongo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo epuka sana kuwa na mazoea na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ana skendo za wizi za wizi wa mali za umma. Na pia epuka kuwa na mazoea au kuchepuka na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye anafanya kazi kwenye mamlaka, hususani katika masuala ya ulinzi katika nchi. Epuka sana, haijalishi huyo mwanaume ana lenki gani, hata kama hana lenki yoyote, kama anafanya kazi kwenye mamlaka alafu ni mamlaka ambayo inashughulika na masuala ya ulinzi katika nchi, hutakiwi kabisa kuwa na mazoea na huyo mwanamke. Hautakiwi kabisa kuwa na swala la kuchepuka na huyo mwanamke, kwa maana ni jambo la kawaida kukutengenezea kesi au kukupoteza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya, yani epuka sana kuwa na mazoea na mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ni wa aina hii tano ambayo nimeweza kutaja, kwa maana wengi wao wameuawa, wengine wametengenezewa kesi kwa sababu ya kuchepuka na mke wa mwanaume wa aina hii. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unacheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na kama uko nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Utapata video za mafaragha, utapata mafunzo mbalimbali, utapata ushauri. Hakikisha unacheki ili uweze kupata hizi huduma. Asante na karibu.